Bongo Zozo, ongera kwa tuzo uliyoipata, lakini kwa kiasi gani na kuongezea hamasa ya kuendelea kuunga mkono jitihada za mpira wa miguu wa Tanzania na michezo kwa ujumla?
Asante, asante sana. Mimi nimefurahi, nilijisikia raha sana kupokea ile tuzo kwa sababu hamasa ndio fani yangu, yani mapenzi yangu. Kama pale Senegal nilienda kwenye shindano la soka ya ufukweni pale, nikaona kwamba Watanzania hawana mashabiki, kwa nikaenda kukodi madereva taxi, nikawapa jezi na bendera. Unaona, angalau tuwe na watu, tuko na watu 6 pale uwanjani. Bado tukafungwa mechi zote, lakini basi tuliwasindikiza na kupeperusha bendera. Kwa hii tuzo naishukuru sana kwamba TFF imenitambua, lakini mimi nataka kutoa shukrani zaidi kwa TFF. Inanipa motisha sana kufanya hamasa, sababu kwanza walinipokea tangu mwanzo. Watanzania wote ni wakarimu na TFF vile vile. Yani mimi kama unavyojua, mimi ni napenda fujo. Fujo sio miza, lakini kuna siku nyingine na teleza kidogo, unaona fujo zangu zinavuka mpaka hivi, lakini kuteleza sio kuanguka, unaona. Kwa wananiambia bwana, hapo umekosea, umekosea, ndio unajirekebisha, lakini hawanichoki, unaona. Pale TFF wana kazi ya mpira tu. Kwa mimi nakuja ugenini na kelele zangu na nini nini, wananipokea vizuri, wananivumilia na Watanzania wote wakarimu sana, wamenipokea vizuri. Haiwezi kutokea Mtanzania anaenda kushabiki timu ya Uingereza alafu yani akaribishwe kukutana wachezaji na bench na kocha, haiwezekani. Kwa ukarimu na uvumilivu umefanya niwe na moto, yani kupenda timu naopenda Taifa Stars na kuhamasisha hata nchi naopenda Tanzania.
Asante sana.
Asante sana.